Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai. Nataka kusema hivi, mambo ya linda ground, linda mwananchi. Ningependa kuambia vijana aswa Western Region ambayo iko beba jamii ya Wajaluo, imebeba Wakuria, imebeba Wakisii, imebeba jamii ya Luhya. Ndugu zangu, tuko na viongozi ambapo wamo ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, na wapo ambao wametoka ndani ya chama cha ODM wanafanya na Mheshimiwa Rais William Ruto. So kama kuna wale ambao wanaona kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto sio nzuri, mimi ningependa kuomba jamii kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya ya kwamba msidanganywe, mnaacha serikali then mnaenda kutafuta serikali mchaka. Msijaribu kwa kichaka, msijaribu. Don't try. Kuamilia serikali kama mbaya, tutengeneze ikuwe safi ndani ya serikali. Na hii nilisema kwamba kila mtu kutoka Western Luhya mkimbie kwa serikali, mimi nimeruhusu kukaa nje, mimi kama mjukuu. Lakini kila mtu kaa kwa serikali. Ndugu yangu, serikali nzuri, hata kuwa mbaya ni nzuri. Hiyo serikali. Serikali ambayo hakuna mtu alipigia kura zaidi asilimia 30 kutoka Western Luo Nyanza. Leo wanamiliki vizi kubwa kubwa. Wanamiliki energy, wanamiliki finance, wanamiliki cooperative. Na hizo ndio utu ya taifa la Kenya. Then unaambiwa linda mwananchi, linda ground. My friend, nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, usijaribu kudanganywa na kupeana pesa zako ya campaign kwa uongozi wowote wa ODM, wenye wanapinga na wenye wanasijui, usijaribu Mheshimiwa Rais. Hawa watu wote hawana watu, wote wanaenda nyumbani, wote. Linda ground, linda wananchi, wote wanaenda nyumbani. Wametufelisha sisi kama jamii, wametufelisha. Mimi kura yangu ya senator sioni faida, kura yangu ya women rep sioni faida. Mheshimiwa William Ruto, tafuta kura yako namna ulitafuta kura yako 2022 peke yako. But ukitegemea uongozi wa ODM, mimi kama mjukuu nataka niwahakikishie yule mtu unaweza tegemea kwa ODM leo ni Mheshimiwa Hassan Joho peke yake. Huyu ndio mtu ameketisha wabunge wa pwani pamoja zaidi ya wabunge 38.
Joho, Joho,
But Waluo Nyanza kuna wengine wanasema sasa wengi wao warudi, au magavana wa Luo Nyanza hawarudi.
usiku wa manane yale Joho, mchapakazi ni barubaru.
Mheshimiwa William Ruto hawarudi. Hawarudi. So Mheshimiwa Ruto, iwapo kama unataka yule mtu ambaye atakuweza kukusaidia kwa mambo ya ODM ambaye amekuambia kwamba atakuletea kura 800,000 ama milioni 1, niamini ni Mheshimiwa Sultan. Na sababu ya kwamba hakuna malumbano Mombasa, ni mbunge mmoja tu ambaye amechanganyikiwa ndiye anapinga Joho, ni Mheshimiwa nani? Jicho Pevu. Lakini wote waliobaki, governor, women rep, senator, wanasikiza nani? Joho. So iwapo kama kuna mtu unataka kumwangalia kwa ODM na unamtegemea, tegemea Sultan.
Joho, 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 mtoto wa baba, kijana wa baba.
Hapo utakuwa unapata kura ambayo ya ODM.
Wewe wacha kushika mdomo yangu.
Kwa sababu Sultan amekwama na jamii yake. Hakuna mambo ya ground, hakuna mambo sijui mwananchi Mombasa. Mombasa ukiingia viongozi wote wanasema nani? Joho. Kwa sababu Joho anajua umuhimu wa serikali. But we as Luos, we as Western Luhyas, tuko serikali. Ni siku, mimi nataka niulize Wajaluo kitu kimoja.
Joho ni fresh brain,
Ni siku gani mumesikia Edwin Sifuna akitukana Mudavadi?
smart mind.
Ni siku gani? Hakuna siku mumesikia Edwin Sifuna akitukana Mudavadi.
Kuna.
Kuna siku gani mmesikia akikejeli Mheshimiwa Spika Wetangula? Mmesikia?
Kuna.
But akikuya, oh, William Ruto mbaya. Sasa anatutumia yeye, akienda kwao hawezi kumkejeli nani viongozi wao. Na wako ndani ya serikali. Siambii Mudavadi atoke kwa serikali kama hataki serikali William Ruto.
Hapana, anapenda tumbo yake.
Siambie Wetangula resign. My friend, lazima tuangalie mikakati ya kuempower jamii yetu. Wao wenyewe wampeleka watu wameuliwa, then wanaambia serikali kuna Ruto ama kuna polisi ilitoa mtu alipigwa risasi kule Kitengela.
Rais.
Kuna polisi alimtoa kwake kwa nyumba. Nauliza, kuna polisi alitoa mtu kwa nyumba akaenda kumuua Kitengela?
Joho, Joho kumbuka usiku wa manane.
Ndugu zangu, tafadhali usiku, tafadhali.
Joho kumbuka usiku wa manane. Usiku wa manane bwana, kunywa pombe.
Tafadhali usiku. So mimi nataka kuambia kina Edwin Sifuna, mwache hili blame game.
Mwache blame game. Then saa hii tunaambiwa ati PS Raymond Omollo Wuka Nyipir, kijana ambaye anasaidia watu, sasa inawekewa ya kwamba anatumia goons. Omollo daktari, Omollo moja, PS Omollo. Omollo anatumia goons kutoka wapi? Kwa ndi mfaidi na nini? Omollo atumie goons ndi faidi Omollo na nini jamani? Wajaluo tufunguke macho. Waluya tufunguke macho. Tuache kudanganywa ndugu zangu.
Wagiriama.
Ruto mbaya, Oparanya ana control nini? Cooperative. Si Oparanya ndiye ana control? Ama sio Oparanya? Huyo sio Muluya. Kwa sababu sio Bukusu kama Sifuna, sasa anaoni kama ni faida kwake.
Wabombululu.
Bwana, mimi nataka kuambia jamii ya Western, fungukeni macho. Tuko na prime cabinet Musalia Mudavadi. Tuko na spika Wetangula wapo. Tujaribu jinsi tunazungumza na viongozi watatu tuone maendeleo kule Western, kule Western. Wajaluo tushikilie PS Omollo, my friend. Naambia Wajaluo wenzangu, mkidanganywa ati Omollo ni mbaya, mwache Omollo another 400 years. Mnabeba mawe na mnang'oa reli. Omollo amekuja anasaidia Mjaluo kuandika kazi, Omollo sasa inapigwa. Ati Raymond Omollo atumie goons. Omollo kuna polisi akitaka kutumia, si atumie polisi. Ati Omollo anatumia goons kuua watu. Omollo anadribu, ndio Omollo apate nini daktari? Wuka Nyipir, Omollo apate nini kwa faida gani kwa Raymond?
Ikanjibiri.
My fellow Luos,
Mwenye anampiga tujengee choo Jacaranda kwanza.
my fellow leaders, my fellow young men from Luo Nyanza, tusidanganywe. Ndugu zangu Wajaluo, tusidanganywe. The only man ambaye atatutoa kwa maskini ni PS Wuka Nyipir. Huyo peke yake. The same na Waluya. Mheshimiwa anatembea, hakuna mpangilio. Then tunaambiwa hapa ati sasa Omollo anatumia goons for what benefit? Ndio Omollo afaidike nini?
Na ni wasomi.
Tuache siasa ya PR Wajaluo.
Hao magunzi ni wasomi.
Tulia tu siku. Tuache siasa ya PR. Tuliona namna akina huku waliuliwa. Siasa ya PR kama hizo. Tuliona Tom Mboya kwa sisi ujinga. Wajaluo wenzangu, tushikilie PS Raymond Omollo. Omollo hana tabia ya goons na ana Omollo hana tabia ya goons. Si mlevi. Atumie goons ya faidike nini jamaa? Atumie goons ya faidike nini? Walishinda without hiyo goons. Sasa wako serikali watumie goons kupata nini? The only man ambaye ana empower Wajaluo right now, Mheshimiwa PS Omollo. Na ndio anabrandiwa ati Omollo atumie goons. For what benefit? Omollo atumie goons ndio apate nini Luo Nyanza? Hataki kingpin. Hataki minister, hataki governor. Hataki president. Hataki party leader ya UDA. Yeye ana serve boss wake William Ruto. Hana tamaa ya kukua party leader wa UDA kwa sababu wako na party leader yao William Ruto. Then ni nini Omollo atatafuta Luo Nyanza ndiye auwe vijana wa Jaluo ndiye apate nini Mheshimiwa Omollo? Wajaluo wenzangu, Wajaluo, siasa sio gunism. Omollo sio goons. Omollo ni daktari. Omollo hawezi tumia Wajaluo wenzake kufaidika. Angetumia wakati ule. Omollo hana tabia ya goons na hata kuwa nayo. Omollo mmoja ambaye tunamjua, huyu ambaye anasaidia maskini. Wale ambao wanampinga watuambie kwamba wao wamesaidia kina nani. Watuambie tu.
Wameshindwa kujenga choo Jacaranda.
Hakuna mtu yenye alitoka kwake alienda kutolewa kwako kwenda kuliwa. Hakuna. Serikali haiwezi kuja kukua kwako. Mimi nimepiga Ruto mara ngapi? Ndugu yangu, tuache siasa ya kusacrifice Wajaluo then ni kuwe na followers. Tuache ndugu zangu. Hii siasa Raila Odinga ametufanyisha zaidi ya 100 years, then unataka kurudisha tena another 100 years. Ndugu zangu, my Luos, vijana wa Jaluo, the only man ambaye tusaidia PS. But mkidanganywa, hey, my friend, mtajua kwa nini kuku haendi haja ndogo. Mtajua.
Anakunywa pamoja na mafi.
Mtajua kwa nini kuku haendi haja ndogo. Tuache upuzi. Jambo langu ya mwisho, ningependa kuambia Mheshimiwa Winnie Odinga, ni wakati we mwenyewe kama Winnie Odinga, sio kama ODM, kama Winnie Odinga, weka mikakati yako jinsi babako marehemu Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa baba yetu alikuwa ameweka mikakati. Wewe ndio kijana Ambayo amebaki kwa Mheshimiwa Raila Odinga, ambayo ako na malengo, ako na nia na ako na agenda. Therefore, bunge la wananchi ilikuwa ni legacy ya babako. Yeye ndiye alianzisha na yeye ndiye alikuwa anatambua bunge la wananchi. Wewe hupo na uko na nguvu. Tafuta viongozi wa bunge la wananchi Kenya mzima, kaa nao. Wewe pia ambition yako ya kisiasa, simama, wacha kujikinga kwa mtu. Wewe kama Winnie Odinga uko na uwezo ya kujibrand kama Winnie.
Kabisa.
Kama Winnie. Babaka alikuwa shujaa.
Kweli kabisa.
Hey.
Babaka alikuwa simba.
Kabisa.
Mtoto ya simba ni simba. So wewe kama Winnie usikubali watu ambao wana maendeleo wakutumie kama Winnie. Usikubali Winnie. Wewe msichana wetu usikubali. Usikubali hawa watu ambao kwa madaraka ambao ukiuliza wewe umefanya nini hawezi jibu. Wewe Winnie hauna ofisi ambao una hold. Simama wewe kama Winnie Odinga kivyako. Tutakufuata na tutakupeana mawaidha na tutasaidiana. But ukikuja na hawa wakora ambao wametunyonya damu, usijaribu.
Sangwenya.
Wao watakuharibia jina. Simama kama Winnie Odinga, tembelea bunge zote la wananchi, kwa sababu hiyo ilikuwa na ambition ya baba yako ndiyo ileta bunge la wananchi.
Kweli kabisa.
So simama na vijana. Baba yako alikuwa mtu wa vijana.
Usiku wa manane nakutamani.
Tafadhali usiku acha sharati.
Wacha utongoza.
Tafadhali Winnie, kuja kwa ground. Shughulikia vijana wenzako. Asante sana, Mungu abariki.
Usiku.